Chapati sale. Ese kwa heshima. Jambi sale. Stuli sale. Hata machela sijakuona kaka. Chena sale. Mia sale. Tunatiki na macheda anatiki. Oya we. Tunatiki na mabene anatiki. Ase tunatiki Enjo Baloba anatiki. Tunatiki katibu Enjo anatiki. Julius we. Tumempata Julius we. Tumempata Julius. Penda maendeleo baba. Julius. Penda haki baba. Tunatiki Oktoba tunatiki. Ase tunatiki na mama chapati anatiki we. Tunatiki na Binga anatiki we. Tunatiki na Kapundi anatiki we. Tunatiki na Gema anatiki we. Na Jofu anatiki we.
Kura za kutosha. Upande wa afya, ukiangalia Daktari Samia ametuletea vituo vya afya viwili. Kwa hiyo upande wa afya pia ametuboreshea katika kata yetu ya Majohe. Kwa hiyo kama kimebaki sehemu au hapa mjini pia tukipata eneo tutahitaji kujenga zahanati. Na pale Uamuzi tutajenga zahanati. Kwa upande wa afya pia Daktari Samia amefanya mambo makubwa. Tarehe 29 tukampe kura za kutosha wana Majohe. Na upande wa ulinzi na usalama wa amani, tukiangalia Daktari Samia, nchi yetu ina amani kubwa, hakuna vurugu vurugu, tunafanya biashara, tunafanya mambo mengi. Kama mimi nilivyosema, tupo Dar es Salaam ambao ni jiji la biashara, ambao wananchi wake wanaishi kwa biashara. Sisi hatuishi kwa kulima, tunawafanya kazi na tunawafanya biashara ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kwa upande wa biashara kumeboreshwa sana, na ndio maana tunaboresha miundombinu. Tukishaboresha miundombinu, ina maana tayari tutakuwa tumeboresha biashara. Ukiangalia katika ilani ya mwaka huu wa 25 hadi 30, Daktari Samia ametaja barabara 4 ndani ya Majohe. Kwa Majohe kama zikitengenezwa barabara 4, tutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Maana bila biashara mji hauendi. Kwa sababu hata nyumba zinahitaji biashara ili upangishe, kila kitu kinahitaji biashara. Ngosi, hebu tusomee haya maneno ya Samia isije kawa nadanganywa. Haya ndio Daktari Samia ametoa kwenye ilani. Mimi naenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Humu yametajwa mambo ya elimu, yametajwa mambo ya afya, bima za afya ni bure atatoa, na watu atahakikisha kila Mtanzania anapata bima ya afya.
Wetu mteule wa Chama cha Mapinduzi kumwombea kura za kishindo za kumwagika ili tarehe 29 akaibuke kidedea katika kata ya Majohe kwa maendeleo yetu. CCM oye! Jamani, Warioba mtampa? Mtampa nini? Asanteni sana na wapenda wote, Mungu awabariki. Atufikishe tarehe 29 bila kukosea. Kwa Mama Samia tukatiki, kwa Ojambi Masaburi tukatiki, na kwa Mheshimiwa Julius Mataro Gekula tukatiki, tukatiki, tukatiki sike. CCM oye! Mheshimiwa Kijiti. CCM oye! Raha ya Chama cha Mapinduzi, unafanya kazi unamaliza, lakini unajua thamani ya chama, na tunaofuata tunasema tunajua thamani ya viongozi waliopita, Nina kila sababu ya kusema ndio kiongozi amenikabidhi kijiti, na mimi leo nipo hapa, siwezi kuongea neno Mheshimiwa Mangala hajasema. Karibu.
CCM oye! Mji mpya safi, wataweza. Ndugu wanachama, wananchi, tumefika leo Mji Mpya hapa kwa ajili ya kampeni zetu za udiwani kwenye kata ya Majohe. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nashukuru kwanza kwa nafasi ya kuongea, lakini la pili nawashukuru wote viongozi waliohudhuria kwenye kikao hichi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipofika hapa niliangalia umati, niliona wana CCM wapo. Wana wapo, wanajua kazi yao ya mbele, wanajua nini amana ya chama chao. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilionifurahisha kabisa kabisa wale wana utamaduni wa UWT, sababu wale wapo umri wangu, umeona bado tupo, bado tunahitajika kwenye siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini napenda kumwombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 29, tusifanye makosa, twende tukampe zawadi yake. Wana CCM hakuna haja ya kuuliza nini kafanya mama. Wapo watu wa kuuliza, sio sisi wana CCM. Sisi kazi yetu kazi tu. Twendeni tukampe zawadi yake tarehe 29, twendeni tukampe nafasi mbunge wa jimbo letu la Kivule Bwana Ojambi. Kwanza Masaburi kijana, tunaweza tukamtumia miaka mitano mitano mitano, hatimaye tukafanya kazi miaka 20. Twendeni tukampe zawadi yake na yeye. Lakini kubwa kabisa, kubwa kabisa, Waswahili wanasema cheleko cheleko ni mwene mwana. Kazi ya kumpatia heshima Mheshimiwa Warioba iko mikononi mwetu. Ndugu zangu, Warioba hakuna mtu ambaye anashaka naye, hakuna. Warioba mpambanaji, ana sifa zote za kiongozi. Nafasi aliyoshika tayari kashaifanyia kazi kama mtendaji wa manispaa. Bahati iliweje sasa tumempata mtu mwenzetu, kijana wetu aliyotoka mbavuni mwetu kwenda kushikilia maendeleo yetu. Warioba akisema barabara, Warioba na gari, uchungu wa barabara ujua. Warioba akisema shule, yeye anayo, anajua walimu matatizo yao na wanafunzi wazazi matatizo yao, anajua. Warioba hana jipya, hana geni kwenye kata yetu. Kubwa kabisa, tumpeni kura za kumwagika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilivyochungulia jedwali la mgombea na sifa zake, kuna mambo matatu au mane aliyasahau, lakini leo nitaongea moja tu. Kwenye viongozi waliopita kata ya Majohe, yeye anataka tumjengee mnara, kwa sababu kumbukumbu zangu zinaonyesha kila sekta, aidha elimu, afya, maji, amechangia kiasi fulani. Nani kama Warioba? Ndugu mwenyekiti, kabla ya uchaguzi wa serikali ya mtaa ya 2004, kabla ya uchaguzi 2000 wa serikali ya mtaa 2004, huku kulikuwa hakueleweki. Tulikuwa na viongozi wa vitongoji, Lakini uchaguzi wa serikali ya mtaa 2004 mpaka 2005 waliomba moja kuseti, kaja alikuja kuseti kata Majohe. Hatimaye tukapata kata Majohe. Ile setting ilianzia 2004.
Kwa majina naitwa Jairos Mang'ati Chamene, ni mkazi wa Gongo la Mboto karibia na chuo cha Kampala. Kwa muonekano wa mabadiliko ya kimuundombinu kwa hapa Gongo la Mboto kuna mabadiliko makubwa. Ni kwamba wakati nahamia hapa 2005 kulikuwa barabara ilikuwa na shida kuanzia pale Gongo la Mboto mpaka unakuja maeneo hapa ninapoishi. Kulikuwa na changamoto sana, barabara ilikuwa na shida. Lakini ulivyokuja huu mpango Benki ya Dunia tengeneza hizi barabara, kwa hiyo kumeboreshwa, japo kwamba bado kuna changamoto kutoka hapa nilipo kwenda sehemu ya chuo Lada, bado kuna changamoto ya barabara, hasa mvua zikinyesha kunakuwa na shida kidogo. Lakini kwa ujumla maeneo hapa Gongo la Mboto miundombinu iko vizuri, na hiki chuo cha Kampala kidogo kimetuletea mabadiliko wakazi wa hapa, kwa sababu imetuinulia uchumi wa majengo. Majengo yameonekana na thamani kwa ajili ya hichi chuo hapa cha Kampala.
Unakumbuka nini kule ulikotoka na kwa sasa hali ilivyo?
Yaani kwa upande wa miundombinu nakumbuka wakati tunahamia kulikuwa na changamoto ya njia. Ukitoka pale kwenye geti kubwa la Kampala unaingia kwenye kona, kulikuwa na dimbwi kubwa sana ambalo lilikuwa linatuletea shida. Kuna mzee mmoja anaitwa Mwasakieni, yuko hapo kona kwa Kambuga. Yeye alijitolea, alikuwa anachukua mawe kutoka ofisini kwao, akitoka huko ananipigia simu, Bwana Jairo, sie mimi nakuja huko niandalie vijana. Sasa kwa sababu kipindi hicho nilikuwa na sio kipindi hicho tu, kwa sababu nafahamiana watu, kwa hiyo nilikuwa naandaa vijana, akija na gari tunashusha yale mawe pale, tunasawazisha angalau njia inapitika. Kwa hiyo baada ya hapo mimi wakati nahamia hapa nilikutana na changamoto hiyo hiyo. Maana siku ya kwanza nilipofika hapa gari zilinasa, lakini kesho yake nikatoa mchanga nikaweka kifusi. Kwa hiyo kulikuwa na changamoto hizo, lakini kulikuwa na Matiku, kulikuwa na huyo Mlema ndio walikuwa waanzilishi, lakini ambaye alikuwa anajuhudi sana na hii barabara ni mzee Mwasakieni ambaye yuko pale kona kwa Kambuga.
Uzalendo ambao mlikuwa mnaufanya, nadhani unafundisha nini na hasa kwa vijana sasa?
Ni uzalendo tulikuwa tunafanya na huyo mzee ni kujitolea. Tulikuwa tunajitolea sana, kwa sababu hata wale vijana ambao nilikuwa nawaita tulikuwa hatuwalipi chochote, kwa sababu walikuwa wanaona mazingira yanayofanyika pale. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanashusha mawe na kusambaza, wakimaliza wanaondoka, hatuwalipi chochote.
Tunaona ujenzi wa barabara za mwendokasi unaendelea na inawezekana tunakwenda mwishoni. Nadhani ukamilishaji wa miundombinu hii ya barabara za mwendokasi na hasa kwenye upande huu wa Gongo la Mboto ni kwa namna gani utaweza kuchochea shughuli za kimaendeleo hasa nyinyi kama wafanyabiashara?
Unaweza ukachochea, kwa sababu kwa mfano kama Gongo la Mboto unaona hata majengo yanabadilika na kodi za Gongo la Mboto zimebadilika, kwa sababu mwanzo ilikuwa 40,000 ikaja 200,000. Sasa hivi kwa pale Gongo la Mboto huwezi kupata chumba kwa 200,000. Vyumba vya pembeni kuanzia 300,000 kwenda juu, vile vya senta Gongo la Mboto kuanzia 700,000. Kwa hiyo kuna mabadiliko kwa ajili ya miundombinu ya mwendokasi.
Kupitia mabadiliko hayo, nadhani ni vijana au makundi wanatakiwa kuchangamkia fursa ya namna gani?
Fursa za kuchangamkia ni kujibidisha, na wengi wako kwenye biashara. Kwa hiyo cha muhimu tu ni viongozi ambao wanakuja waangalie mazingira ya kuwawekea vijana namna ya kufanya biashara, kwa sababu kwa mazingira pale Gongo la Mboto ukiangalia wengi wanapanga biashara barabarani. Kwa hiyo barabara itakapokuwa imefunguliwa kuna watu watapata shida sana pale, sababu hata sasa hivi ukipita pale unakuta watu wameweka meza juu ya barabara, na ukifika jioni unakuwa na changamoto, unakuta trafiki anahamisha zile meza ile jioni. Lakini kwa sasa hivi ukifika unakuta meza zimekaa barabarani, ambayo inaletea shida kwa waendesha magari, unakuta barabara imejazwa meza za biashara. Kwa hiyo wale viongozi ambao watakuwepo watengeneze miundombinu kwa ajili ya wawezesha watu wapate sehemu ya kufanyia biashara, ikiwezekana watengenezee soko.
Sawa, tukiondoka huko Oktoba 29 mwaka huu.
Kuna swala zima umesema kuna barabara hii ya kuendea kutokea Majohe ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Umesema wewe ni miongoni mwa watu umeanzisha, na sasa hivi watu wanapiga kelele, lakini bado haijasikika. Imeonekana ni barabara ya umuhimu. Hii barabara ina umuhimu gani kwa kipindi hiki?
Hii barabara ina muhimu kwa sababu inaunganisha watu wanaokwenda Majohe, wanaenda Bomba Mbili. Kwa hiyo hii ndio barabara ambayo ni muhimu, na hasa mvua ikinyesha huku njia ya Majohe na Halisi inakuwa haipitiki.